Kama utakuwa unakumbuka vizuri, last video nilikuletea ambayo inaelezea kuhusiana na mume ambaye aliweza kuzaa na Matilda. And of course nikakuahidi kwamba next video nitamleta huyo mume wa Matilda ambaye ameweza kuzaa naye muweze kumuona. Ni mwanaume fulani hivi ambaye ni tofauti kabisa na yule ambaye Matilda aliweza kututambulishia mwanzoni, lakini pia ni tofauti na wale ambao walikuwa wanasema kwamba anaweza kuwa ni mtoto wa Manyanya. Sasa leo nimekuletea ushahidi kamili tena, Matilda yeye mwenyewe caption yake tu ilijieleza katika hiyo post ambayo mimi nataka nikuonyeshe hapa uweze kumuona huyo mume wa Matilda na uweze kufananisha na katoto kake, japokuwa katoto bado kadogo sana. Lakini kabla sijaweza kukuonyesha huyo mume wa Matilda ili uweze kumuona, tumia sekunde moja tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, lakini pia like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata updates zote kuhusiana na mastaa wa Bongo Movie, lakini pia story ambazo zitafanya siku yako itaenda kwa poa zaidi. Sasa kama kawaida, najua shauku ya wengi zaidi walikuwa wanasubiria kuja kuona huyo mume wa Matilda ni nani, tuweze kumuona. Je, anafanana na mtoto wa fanani? Wanaendana na Matilda au hawaendani? Ni mkubwa kiasi gani? Maswali yalikuwa mengi sana, kila mmoja naamini kila mmoja personally alikuwa anajiuliza kutaka kufahamu, na alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kumuona huyo mume wa Matilda ili yajue kwamba ni mume yukoje yukoje. Maana comments kwa jinsi nilivyopitia hata kule ambako Matilda ameweza kumposti huyo bebi wake, wanasema kwamba sasa si itakuwa Manyanya analia kwa sababu Manyanya alikuwa anaonekana anakupenda sana. Wengine wanasema kwamba vipi kuhusiana na yule mume wako wa kwanza ambaye uliweza kututambulishia. Kila mmoja alikuwa na comment kivyake vyake, lakini Matilda hajaja kujibu chochote zaidi tu ya ile caption ambayo ameweka, ameandika baba wa watoto wangu. Sasa ukicheki vizuri kwenye screen yako hapo, bila shaka utakuwa unaona hiyo video ambayo inamuonyesha huyo jamaa. Ukimwangalia vizuri ni mshikaji fulani hivi ambaye bado ni very young, yani kiufupi ni hawajapishana sana umri na Matilda, ni kijana fulani hivi. Hivyo tena Matilda bwana aliamua kujitosa hapa, na huyo ndio mwanaume ambaye Matilda aliweza kuandika kwamba baba wa mtoto wangu. Sasa Matilda na watoto wawili kama mnafahamu. Niliwaletea video moja kuhusiana na mtoto wa kwanza Matilda, yote niliwaletea hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. In case ukuiona basi ukizunguka hapa mtoto wa Matilda utaweza kuiona kupitia channel yetu ya Bongo Vibe wa kwanza kabisa. Lakini pia huyo mtoto wa kwanza sio mtoto wa huyu jamaa ambaye unamwona kwenye screen. Huyo jamaa ni baba wa mtoto wa pili wa Matilda. Kwa hiyo kuhusiana na mtoto wa kwanza Matilda, baba yake ndio yule ambaye niliweza kuwaletea kwenye ile video ambayo niliwaletea kitambo kitambo kidogo, lakini ipo hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Ukisearch pale juu ukiandika Bongo Vibe mume wa Matilda utaweza kuiona hiyo video na utaweza kutazama na kumuona huyu mume wa Matilda wa kwanza ambaye aliweza kuzaa naye mtoto wa kwanza. Lakini kwa huyu mtoto wa pili ambaye Matilda ameweza kujifungua, baba yake halisi ndio huyu ambaye unaweza kumuona kwenye screen yako hapa. Nadhani nitakuwa nimejibu swali la wengi ambalo walikuwa wanajiuliza na wengine wakidhani kwamba Manyanya anaweza akawa labda ndio mume wa Matilda ambaye ameweza kuzaa naye huyu mtoto. So kupata updates nyingi zaidi, hakikisha tu umeonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na kwenye comment section utuachie maoni yako wewe kwa unavyoona wanaendana au hawaendani. Kwa upande wake wanaweza kuwa wanaendana, lakini kwa jinsi unavyotazama wewe unadhani wanaendana au hawaendani, na ulikuwa unamjua kabla au ulikuwa humjui? Comment yako ikihusika utakometisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba video zinazofuata wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata pale tu nitakapokuwa naziachia. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video. Bye bye.